Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuwezesha tukawa miongoni mwa viumbe ambao wako hai. Alhamdulillah. Na kakangu hapa sijui kwa jina wanakuita nani?
Mimi naitwa Brian.
Brian. Asante sana Brian, wewe ni Mkristo ama wewe ni Muislamu wewe Brian?
Sasa mimi sijachagua dini mimi.
Eh?
Si nimekuambia sijachagua dini vizuri sasa.
Oh, bado hujachagua dini. Okay.
Nimeamua ile dini ya sasa ni yenye naweza enda sasa.
Eh? Naam. Kwa sawa eh? Kuna hii swali ulikuwa unataka kuniuliza, unasema
Sasa wakati mnaenda choo hamtumii maji mbona?
wakati tunaenda choo hatutumii maji.
Yaani mnatumia maji na ilhali sasa wengine hawatumii. Ni nyinyi Waislamu tu pekee ndo mnatumia hayo maji mbona?
Asante sana. Kwanza tukienda choo tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi. Kitu ya kwanza ndio tunahitaji kutumia maji. Maji ni usafi. Wakati we pia unaenda kuoga unatumia maji.
Lakini maji unajua ni ya kunywa na ni usafi in general, lakini sasa pia si tissue bado ni usafi ama hizo nini zingine.
Pia hiyo Tishi upande wangu sioni kama ni usafi kwa sababu hivi wewe ukiamka asubuhi unaweza chukua tishu ukajipanguza uso ukaenda shughuli zako, ama lazima utafute maji ndio uoge uso?
Lazima utafute maji ndio, lakini sasa si bado tissue unaweza nini chipanguza na
Oh, so tishu wewe unaweza amka ukajipanguza na tishu kwa uso alafu ukaenda kazi.
huwezi nao, lakini
So lazima utumie maji
lazima utumie maji.
kwa sababu maji ni usafi. Na je, unaweza chukua tishu ukajipanguza huku jasho alafu ukalala tu ukasema hiyo imeisha, ama maji ndio inatoa hiyo uchafu?
Si sasa lazima uoge kwanza ndio ujipanguze na maji, ukitumia maji.
Oh, so maji ndio inatoa uchafu. Na hiyo sehemu mtu anaendea haja, unaijua namna inavyokaa. Kuna milima mbili iko pale. So ukienda haja ikibaki uchafu kidogo alafu ipate joto inaleta uvundo. So tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi ya kuosha mwili wa nje uwe msafi. Sikiza Qur'ani inatuambiaje? Qur'ani 5:6. Na nataka uangalie na macho yako pole pole uione. Maanake nataka tuende pole pole ndio ufahamu. Lengo na makusudi ni ufahamu. Wewe kijana mdogo ufahamu, usilimu, usipoteze muda wako na maisha yako bure. Usilimu angalau uokoe nafsi yako na moto wa jehanamu. Hebu sikia 5:6 inasema.
Inasema 5:6 Qurani inasema.
Ni hapa inasomwa. Ehe.
Nimeshaiona mimi. Ni hapa, angalia hapa.
Ehe.
Inasema nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, inasema hivi: enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenyu, mpake vichwa vyenyu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Naam. Enyi mliamini. Asanti. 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 Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Asante.
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenyu ametoka chooni.
Ehe. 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 Unasikia tunaelezwa vizuri. Mmoja wenu akiwa anatoka chooni, ameenda chooni kujisaidia, atumie maji kwa sababu ile maji ni usafi. So maji tunaitumia kama usafi na ni mafunzo ya Uislamu. Ukienda haja, ima haja kubwa na haja ndogo, unatumia maji. Kwa sababu ukienda haja ndogo, usipotumia maji, ile haja ndogo pia itakuchafua pale mbele, iwe nguo yako inanuka mambo ya mkojo. So unatumia maji sehemu zote mbili, unajisafisha. So inabidi wewe kuanzia leo uwe unatumia maji, kisha kama unataka kutumia tishu utatumia ukimaliza kutumia maji, ndio uwe msafi.
Oh.
Na pia Biblia inaruhusu watu watumie maji. Ni wewe hujaisoma 9:10 kitabu cha Waebrania. Sikiza pia venye inaeleza tena pole pole bila wasiwasi. Inaeleza kuhusiana na kutumia maji kwa sababu ni usafi, unatumia namna gani?
Naomba uangalie hapa. Nasoma kitabu cha Ibrania, wanaitaka the Hebrews 10.
9:10. Nataka nikupeleke pole pole uelewe.
Inasema hivi: kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili.
Ehe. Ehe. Hii ni mambo ya kimwili, sio mambo ya kiroho.
Kwa sababu mambo ya mwili wa nje ni mambo ya kimwili, sio mambo ya kiroho. Mambo ya kiroho, chakula ya kiroho ni neno ya Mwenyezi Mungu wakati unasomewa, lakini hii ni usafi wa mwili wa nje. Sikiza habari zake.
Vyakula na vinywaji
Sasa mwili inahitaji chakula, tena inahitaji kinywaji. Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na ukienda kwa choo unatumia sehemu mbili, sehemu ya kutokea haja kubwa na sehemu ya kutokea haja ndogo. Sikiza hizo sehemu mbili inafaa uzifanye nini?
na kutawadha
Sikiza, na kutawadha. Kutawadha ni nini? Sikiza, malizia.
kwingine na kwingine.
Na kutawadha kwingine na kwingine. Hii neno kutawadha maanake nini? Ndio ujue ukienda kwa choo utakuwa ukifanyaje. Hebu enda mahali kuna t. Neno tawadha maanake nini? Ndio ujue vizuri.
Ndio hii.
Nataka uone na macho yako.
Tawadha ndio hii.
Tawadha,
Inasema hivi, yani neno tawadha, kamusi ya Biblia inasema hivi: nawa, oga mbele ya kusali.
Naam. Kumbe kutawadha ni kunawa, na Biblia inasema ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula mbele ya kusali ni jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kutawadha na kunawa kwingine na kwingine, kwa sababu ukienda pale unatumia sehemu mbili, so lazima hizo sehemu mbili uzinawishe na maji.
Mbele ya kusali. Lakini si hapo kuna mahali amesema kwa kusali.
Mbele ya kusali. Tawadha maana yake ni kunawa ama kuoga mbele ya kusali.
Kusali ni kuomba ama.
Wakati unaenda kuabudu ndio unatawadha. Tawadha ni neno linakuja maana yake kusafisha baadhi ya viungo. Sasa hii ilipokuja pale kwa choo imekuja kwa ajili ya kusafisha viungo viwili, na ndio imesema kwingine na kwingine. Maana yake kuna mbele, sehemu ya mbele unayotolea haja ndogo na sehemu ya nyuma unayotolea haja kubwa, lazima usafishe ili hata nguo yako ya ndani iwe safi.
Lakini si sasa bado kuna ile ya sasa kuoga mwili. Kuna ile sasa kuoga.
Sasa ya kuoga mwili ni tofauti na ya kutawadha, kwa sababu unaweza oga mwili asubuhi, lakini choo uende saa 6 na uende saa 7 choo na uende saa 8 na utakuja kuoga mwili usiku.
But sasa si bado
Sasa maana yake utashinda na hiyo harufu. So ukienda haja unaondoa hiyo, kisha utaenda jioni kuoga mwili. Kuoga mwili ni tofauti sana na kutawadha. Kwa sababu ukiona unatumia hiyo tishu, angalia nguo yako ya ndani itakuwa na uchafu.
ni sawa, lakini sasa mi hiyo nao imenichanganya juu kwa kusali.
Upendi maji
Maji nao napenda, hakuna mtu hapendi maji. Lakini sasa hapo mbele imesema ukuwe msafi kwa kusali.
kabisa, kwa sababu ukitoka kwa choo lazima uwe msafi, kwa sababu sala unasali wakati wowote mara 5 kwa siku. Na choo unaenda wakati wowote, so lazima utawadhe. Kuna ile kutawadha ya kwenda kusali na kuna hii ukitoka kwa choo unajiosa ile sehemu. Hivyo unataka kutembea na sehemu zikiwa chafu?
Hapana.
Ndio hivyo. Lete hiyo swali lingine nisikie. Lete hiyo swali lingine.
Sasa si ndio hizo.
Ni hivyo. Kwa nini usijiunge na Uislamu? Kwa nini usijiunge na Uislamu?
Sasa unajua hii siku yenu inanitatanisha.
Siku gani inakutatanisha?
Hii Ijumaa na Sabbath day.
Sabato, anataka Sabato.
Oh, unataka Sabato. Hakuna mahali Mungu ameamrisha watu wa zama hizi waende wakaabudu Sabato. Lete Qur'an. Mambo ya Sabato ilikuwa imepewa watu tofauti sana. Qur'ani 763.
763.
Tumuonyeshe tena vizuri pole pole. Manake nataka ujifunze vitu. Sitaki mambo ya juu juu. We kijana mdogo, sikiza habari. Nataka ujifunze vitu hapa. 163. Hebu msomee pole pole.
Inasema hivi. Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na waulizeni habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Sikiza, unaulizwa habari za mji ambao ule mji ulikuwa kando ya bahari. Sikiza habari.
Watu wa mji huo
Watu wa ule mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
walikuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Sikiza, wale watu ambao walikuwa kando ya mji ndio walikuwa wanavunja siku ya Sabato ambao ni Jumamosi, nitakuonyesha.
ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Asante. Sikiza, waliambiwa wasifanye kazi siku hiyo ila wafanye ibada peke yake wale watu. Sikiza habari.
Na kazi yao ilikuwa ni uvuvi.
Walikuwa ni watu wanavua samaki. Wewe uvui samaki? Na ndio naambiwa wale watu walikuwa kando ya bahari. Malizia.
Samaki wao walipowajia juu juu siku ya Jumamosi zao na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo.
Juu juu. Kwa sababu Mungu alikuwa Watia katika mtihani, ndio akawaletea samaki wakawa juu juu. Malizia.
Basi namna hiyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Sikiza, walitiwa mtihani kwa ajili ya kuasi kwao. Ni kisa ambacho tunaelezwa cha watu waliopita ambao walipewa sheria wakakataa wakavunja. Sasa hawa watu, malizia hapa chini inaelezaje kuwahusu?
Niende maelezo.
Maelezo. Sikiza hawa watu.
Inasema hivi 63. Mayahudi
Mayahudi, kumbe hawa watu tumewajua kwanza walikuwa ni Wayahudi.
katika dini yao walikatazwa kufanya kazi yoyote Jumamosi.
Katika dini yao. Sikiza, Mayahudi ndio walikatazwa, sio wewe. Hapana, ni hawa Mayahudi ndio walikuwa wamekatazwa kufanya kazi siku ya Jumamosi, lakini walivunja. Sasa wakati walivunja, Mungu anaongeaje kuhusu hiyo Jumamosi? 16 125 124 124 16 124 Suratu Nahari.
16 125 124.
Mambo ya Jumamosi wachana nayo kabisa. Sikiza habari.
Inaendelea ikisema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hakika adhabu ya kuvuja taadhima ya Jumamosi
Hakika adhabu ya kuvunja taadhima ya Jumamosi
iliwekwa juu ya wale waliohitalifiana
Sikiza, iliwekwa juu ya wale waliohitirafiana.
kwa ajili ya hiyo Jumamosi, na kwa yakini Mola wako atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakihitalifiana.
Malizia. Sikiza, ni watu specific ndio walipewa hiyo wakahitirafiana wao, lakini sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeamrishwa kuabudu Mungu siku zote. Hatukuwekewa siku moja, tumewekewa siku zote. Kila siku tuko msikitini. Leo ni Ijumaa tulikuwa msikitini. Kesho Jumamosi tuko msikitini. Jumapili tuko msikitini. Jumatatu tuko msikitini. Kila siku tunamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafaa kuabudiwa kila siku. 51 56 Qur'an.
51 56 Korani.
Sikiza lengo na makusudi Mungu kuwaumba binadamu. Wewe unataka kumchagulia Mungu kasiku kamoja, wewe unaabudu kasiku kamoja? Hapana. Hiyo nayo hapana. Sikiza habari 51 56 Qur'ani inasemaje?
51 1 56. Imeshafika, inasema ndio hapa nasoma 56.
Na uangalie kwa macho yako.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Sikiza, Mungu amewaumba wanadamu wapate kumfanyia ibada, na ibada ni kila siku. Qur'ani inatueleza watu wafanye ibada kila wakati, wapatikane mara tano wakienda kwa msikiti. Biblia nayo inasemaje? Watu waende Jumamosi ama waabudu Mungu kila siku, wamuombe Mungu kila siku. 19:1 ama 18:1, kitabu ni cha Luka 1.
Luka 18:1.
Nataka aone na macho yake, asije akapeleka pelekwa hivi hivi. Najua naona siku hizi kuna watu wengi sana wana mambo zao za sikiza 18:1. Sikiza Yesu anasema.
Hii ni katika Biblia kitabu cha Luka ama wanaitaka St. Luke. Inasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumuomba Mungu siku zote.
Sikiza, inapasa kumuomba Mungu siku zote, na ndio unaona Waislamu siku zote wanamuomba Mwenyezi Mungu.
Sasa unajua hiyo ni kumuomba. Na sasa kuna ile sasa yenye yeye alipumzika yeye mwenyewe, ile the Sabbath day. Hiyo sasa mimi ndo nilikuwa nataka nijue. Yeye after ameaccomplish hiyo creation yake alipumzika.
Kwanza Mungu achoki. Ukiona Mungu anachoka ni Mungu feki. Mungu achoki wala Mungu hapumziki. Mungu hachoki na Mungu hapumziki. Kinachopumzika ni kitu kilichoumbwa ambacho kina udhaifu, lakini Mungu wetu haguzwi na machovu. Maana yake Mungu wetu hachoki.
Na mbona tumeambiwa after creation alipumzika?
Labda hizo story ulipewa, kwa sababu Mungu hawezi kuchoka. Wewe ukiona Mungu anachoka tu hivi, kama anachoka kwa ajili ya creation, wakati ya kiyama, wakati wa watu wanafufuliwa, si atachoka kwa sababu watu wote wanafufuliwa walipwe? Sasa si atahesabu watu milioni 1 achoke? Akichoka si tunaingia hiyo paradise tena?
Sasa
Tukiingia si atarudi kuchukua?
lakini sasa si alisema ameumba sasa sisi, ametuumba sisi kwa ajili yake, sasa tuendelee na kuumba. Na sasa tuendelee na creation.
Sasa wewe unaumbanga
Si unazaa?
kusaa sio anayeumba kwa tumbo ni Mungu. 44:24 kitabu cha Isaya. Wewe ati wewe ndio ati ukizaa ati unaumba. Nani aliyekudanganya? Anayeumba wakati wewe unatunga mimba bado ni Mungu. 44:24 Isaya. Alafu nichukue kiongozi hapa nimsikie.
Unazaa? Wewe umeshaienda Pumwani?
Sijui kwa nini mnarudi pande hiyo.
Nataka mkae hapa ndo aone maandiko vizuri. 44:24 kitabu cha Isaya.
24.
Nataka aone vizuri.
Bwana. Hata wewe ukizaa sasa ndio umekuwa Mungu.
Sikiza, Mungu ndo anaumba tumboni.
Unaendelea
Hakuna, sikiza habari.
Hata anaendelea na ubaji. Inasema hivi. Isaya 44:24 inasema, Bwana mkombozi wako
24. Bwana mkombozi wako.
aliyekuumba, mkombozi wako aliyekuumba tumboni asema hivi.
So Mungu ndiye amekuumba wapi?
tumboni
So Mungu bado anaendelea na uumbaji wa?
wake, lakini sasa si amekutumia wewe kuendeleza huo uumbaji wake,
Sasa unaendelezaje wakati yeye bado ndiye anaumba tumboni? Wewe kazi yako unatoa maji ambayo ni sperm. Ikiingia kwa mwanamke naye ana nini na anaachana hiyo story, anaenda kazi yake.
lakini si amekutumia wewe kunini kuendeleza.
Wewe hujatumika kuendeleza. Wewe kazi yako unapotoa ile mbegu unamalizana hiyo kazi. Anayefanya kuvalisha hiyo mbegu nyama ni Mungu. Anaipatia hiyo mbegu mfano, yani kama ni mwanamke, kama ni shape, ni Mungu. Wewe hata ukiweka ile mbegu ujuangi kama utazaa kijana ama msichana, kazi yako umemaliza. Hiyo ingine ni kazi ya Mungu, na Mungu ndiye anajua huyu atakuwa kijana au msichana. Yeye ndiye anavalisha mfupa, yeye Mungu ndiye anafanya kila kitu katika yule binadamu. Na nielewa? Kwa sababu yeye ndiye anaumba anavyotaka Mwenyezi Mungu. Anampa mtakaye watoto wa kike, anampa mtakaye watoto wa kiume, kwa sababu anafanya anavyotaka. Yeye ndiye anaumba. Wewe uumbangi, wewe kazi yako ni ukistarehe kidogo ndio hivyo unamaliza. Unanielewa eh? Swali lingine uko nayo?
Ni kama yameisha.
Karibu kiongozi pia. Karibu. Tupate pia swali moja kwa na usiondoke, na usiondoke, nataka ukae hapa. Hasa ndio unarudi nyuma, sijui kwa nini. Nataka tukae hapa namna hivyo. Kiongozi wanakuita nani?
Mimi naitwa Alex Wamalwa.
Alex Wamalwa. Wamalwa nayo jina kubwa hiyo. Tulikuwa na kijana Wamalwa, ni jina kubwa. Wamalwa Muislamu Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Mkristo dhehebu gani?
Pefa.
Pefa. We. Pefa. Pefa headquarter yake iko nchi gani?
Headquarter ni hapa Kenya.
So Pefa headquarter yake iko Kenya. Imeanzia hapa Kenya.
Imeanzia Kenya. Hai.
So Yesu ajui mambo ya Pefa.
Anayajua.
So Yesu alikuwa Pefa. So kanisa ya Yesu ilikuwa Pefa.
Hapana.
Na hebu nieleze kidogo alafu ndio nikupe uulize swali. Hii Pefa, manake wewe umesema umetoka Pefa. Imeanza nchi gani? Kwa mfano tuna Roman Catholic imeanza hapa Italy. Sawa eh? Headquarter yao iko hapa Italy. Kuna mtu mmoja, mzee mmoja ako hapo anaitangwa Pope. Sijui kama unamjua.
Ndiyo namjua.
Ako pale Vatican. Ndio wameanzia hapo Catholic. Tuna wengine wanaitwa SDA wameanzia hapa Amerika. Sehemu inaitwa Michigan. Headquarter yao iko hapo Amerika. Tuna Anglican wameanza hapa Uingereza. Hii Anglican. Sawa eh? Uingereza ama ni Scottish?
PCA ndio
PCN ya Scottish.
Scotland.
Scotland. Unaona eh? So kila kanisa ina headquarter yao.
Lutheran Germany.
Tuna Lutheran ambao ni ya Ujerumani. So kila kanisa ina headquarter yao. Sasa hii Pefa ndio nimekuuliza tu ina humble way. Imeanza nchi gani, headquarter yao iko wapi?
Ilipokuja haikuwa Pefa, lakini wakati iliingia Kenya ndiyo ikabadilishwa ikaitwa Pentecostal Pentecostal Evangelistic Assemblies of Africa.
Oh, so Wakenya wa
Ikabadilishwa, yani ikawa ni ya asili ya Afrika sasa, sio ya nchi ya nje.
Oh, so hii Pefa ni ya Waafrika. So hii sio ya wazungu.
Ndio.
So headquarter yao inaonekana iko huku Afrika.
Kwa Afrika.
So Yesu hana habari na mambo na Pefa kwa sababu ni ya Waafrika hii. Haya, wachana na hiyo. Alete swali.
Swali langu, kuna jambo ambalo huwa linanichanganya kwa sababu katika Uislamu wasema kwamba huyu mtoto anayeitwa Ishmael ndiye aliyeenda kutolewa kwa kama dhabihu na Ibrahimu.
Naam.
Wakati wa Kristo tunaambiwa kwamba Isaka ndiye aliyekuwa mkubwa na ndiye alikuwa mdogo na ndiye alienda kutolewa. Je, habari hiyo mnaweza kunifafanulia zaidi?
Habari ya kutolewa kafara kuna hitilafu watu wanaweka nyingi, lakini sisi tunaambiwa Kulingana na maandishi yoyote, kwa sababu anaambiwa umtoe mwanao wa pekee. Inapoingia neno pekee katika Kiswahili inamaanisha huna mwingine, sawa eh? Na Ismaili ndio alikuwa firstborn wa Ibrahimu, na Isaka hawezi kuitwa mwana pekee wa Ibrahimu wakati kuna mtoto mwingine. So Isaka hawezi ingia neno pekee kwake, kwa sababu leo ukiwa ulizaa na msichana ako na mtoto wako ametoka miguuni mwako, maana yake ni damu yako, alafu ukakuja ukaoa bibi mwingine ukazaa naye, wewe huyu bibi wa pili huwezi kusema ati huyu ndio mtoto wangu wa pekee. Hapana, kwa sababu kuna mtoto mwingine ulikuwa umezaa ndio first born. Lakini kama hujazaa mwingine ndio utakuwa niko na mtoto mmoja wa pekee. So inapozungumzia mtoto wa pekee anabaki ni Ismaili, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na Ismaili mpaka wakati Ismaili amefika miaka almost 13 ndio Isaka anakuja kuzaliwa. Na Biblia inasema mtoe mwanao wa pekee. Sasa ingesema mtoto wa fulani ingeeleweka, lakini ikitumia neno pekee maanake hana mwingine. Na Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, vitabu vyote vinakubali alikuwa na watoto wawili. So ndio tunaenda direct tunasema ni Ismaili, kwa sababu ndio alikuwa mtoto wa pekee kabla huyu mwingine hajazaliwa. 37:100 Qur'ani. Uonyeshe.
Alafu turudi huko kwingine.
Au upige fanusi yake hapo kama iko.
Inasema wacha nianze 99 ndio aelewe tunaongea kuhusu nini.
Naam.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na Ibrahimu akasema, naondoka nchi hii na kwenda Shamu, nchi ulioniamrisha.
Naam. Naam.
Mola wangu ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila kitu.
Naam.
Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni ya watenda wema.
Mola wangu,
Ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole. Basi akapata naye, naye ndiye Nabii Ishmaeli.
Sikiza, amepata mtoto ambaye ndiyo Nabii Ishmaeli, ndio alikuwa mtoto wake wa pekee. Na Biblia inasema mtoe mtoto wako wa pekee. Akiwa na wawili hawezi kuwa na mtoto wa pekee. So kuna ukarabati uliowekwa pale. Na huyu Ismaili watu hawajajua habari zake.
Nimalizie.
Malizia.
Basi alipofika makamu ya kwenda na kurudi
Alipofika huyu Ismaili makamu ya kwenda na kurudi,
alimwambia, mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba
Mwanangu, Ibrahimu anamwambia hakika wewe Ismaili, nimeona katika ndoto ya kwamba na kuchinja.
nitakuchinja. Na ndoto ya mitume ni wahi.
So sisi tunaambiwa katika Qur'ani mtoto aliambiwa nitakuchinja ni Ismaili. Tena Nabii Ibrahimu anamwambia hakika nimeona katika ndoto na kuchinja. Sikiza habari ya Ismaili, naye alisemaje?
Inasemaje? Basi fikiri waonaje?
Sasa huyu ni mtoto alikuwa makamu wa miaka, anamuuliza sasa Ismaili, unaonaje? Kwa sababu hii nimeona ni wahi umetoka kwa Mungu na kuchinja. Sikiza habari.
Akasema, babangu, fanya ulivyoamrishwa,
Babangu, fanya ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu.
utanikuta inshallah miongoni mwa wanaosubiri.
Sikiza, Ismaili anamwambia utanikuta miongoni mwa wanaosubiri. So we fanya, tekeleza ulichoamrishwa na Mungu.
Malizie. Basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, akamlaza kifundifundi amchinje.
Sikiza, anamlaza Ismaili kifudifudi ili amchinje, kwa sababu ndiye alikuwa mtoto wake wa pekee, hajamzaa bado Isaka. Isaka amekuja nyuma. Malizia.
Pale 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 tulimuita, ewe Ibrahimu, umekwisha sadikisha ndoto, usimchinje mwanao.
Naam.
Kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watendao wema. Bila shaka jambo hili ni jaribio lililo dhahiri na mtihani ulio dhahiri. Basi tukamkomboa na mnyama wa kuchinjwa mtukufu.
Sikiza, akakombolewa na kondoo. Na huyu Ismaili habari zake hujazipata katika Biblia. Habari za Ismaili ni nzito katika Biblia, 17:20 kitabu cha Mwanzo. Unajua watu wanapomchukua Nabii Ismaili wanamsingizia kusema ati mamake kazini na Nabii Ibrahimu. Ni uongo. Mamake Nabii Ismaili alikuwa ni mtoto wa kifalme, alikuwa ni binti wa mfalme ambao alikuwa ni mfalme wa Misri. Wakati Ibrahimu alikuja kutembea akapewa kama zawadi, akaambiwa huyu binti yangu tunakupa wewe Ibrahimu.
awe ni mkeo, akamchukua akawa ni mke wake Ibrahimu, mke wa pili, na ndio akazaa na yeye akazaa Ismaili. Na Ismaili Mungu anazungumzaje kwanza kwa Biblia 17:20 kama sijakosea.
Hata nilikuwa nataka tuanze pale kwa miaka. Wale wameachana na mwaka moja. Huyu mmoja mwaka moja na yule mwingine mwaka moja akienda kuchinja. Tusome hiyo.
Nitakuja hapo 17:20 kwanza asikie habari za Ismaili katika Biblia.
Tukuja hapo, twende 20. Twende 20. Inasema hivi, angalia hapa. Angalia hapa. Na kwa habari za Ishmaeli
Mungu anasema na kwa habari za huyu Ismaili huyu,
nimekusikia,
nimekusikia.
nimembariki.
Kwanza nataka unitafutie katika Biblia mahali popote Mungu anasema Isaka nimekubariki. Biblia unitolee leo. Mahali popote Mungu anasema wewe Isaka mimi nimekubariki, utanipa saa hii. Wewe nitafutie vizuri. Kwa sababu tunapata Mungu anasema wewe Ismaili mimi Mungu nimekubariki. Mtu aliyebarikiwa na Mungu unaweza msema ati ni mtoto wa zinaa? Rudia asikie nani huyo anabarikiwa.
Nimembariki.
Arudi hapo na kwa habari za Mungu anasema na kwa habari ya Ismaili nimekusikia wewe Ibrahimu kwa huyo Ismaili.
Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia, nimembariki,
Tena huyu Ismaili nimembariki mimi Mungu. Malizia.
nitamzidishia,
Nitamzidishia huyu Ismaili.
nami nitamuongeza sana sana.
Tena huyu Ismaili nitamuongeza sana sana.
Double.
Maanake anapewa double. Ijatumika nitamuongeza sana, hapana. Mungu anasema huyu Ismaili nitamuongeza sana sana. Nasikia habari? Na ndio unaona Ismaili ukoo yake yote imebarikiwa, mahali wako matunda mazuri, mafuta nini, kwa sababu ni watu wako na baraka ya Mwenyezi Mungu. Jina lenyewe Ismaili limeletwa na malaika. Hajiri anaambiwa huyu unapokimbia ni huyu mtoto utamuita nani?
16 ndio hii hapa.
16 16
Malaika wa Bwana, nianzie 7.
nianzie 7.
Haya, 16:7.
7 kitabu cha Mwanzo. Usikie jina Ismaili sio mamake ametafuta tafuta huko vichochoroni, hapana, limetoka kwa Mungu likateremshwa. Sikiza habari.
Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa,
Akamuona Hajiri kwenye chemichemi ya maji huko jangwani, malaika wa Mungu.
chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri.
Naam.
Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai,
Wewe mjakazi wa Sarai, we Hajiri.
unatoka wapi na unakwenda wapi? Akanena, ninamkimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mkono wake, wala hauta hesa.
Naam.
Ngoja kidogo, nimekosea kidogo. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bwana yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba,
Sikiza, malaika wa Mungu anamwambia wewe Hajiri uko na mimba.
utazaa mwana wa kiume,
Tena Hajiri hajui kama amebeba msichana. Malaika asajua, anamwambia wewe utazaa mtoto wa kiume.
nao watamuita jina lake Ishmaeli.
Sikiza, jina Ismaili limeletwa na malaika. Wewe utasemaje mtoto ni wa zinaa ambao jina yake ni malaika anateremka analeta? Na ndio Mungu anasema huyu mtoto nimembariki. Mungu hawezi bariki mtoto wa zinaa. Ni kwa sababu watu wengi wamefunzwa tu ile chuki, wakawa wanamchukia Nabii Ibrahimu na wakawa wanamchukia Nabii Ismaili kwa bure. Lakini ni mtoto kabarikiwa. Tena Mwenyezi Mungu akamzidisha. Unaona, kwa sababu Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Hauwezi kumpangia Mungu namna atakavyofanya. Aliangalia na akambariki Ismaili. Na ndio unaona Ismaili uzao wake, watu wake wote wamebarikiwa. So habari za Ismaili ndio hizo, na Qur'ani imetuambia huyo ndio mtoto aliyekusudiwa kuchinjwa, lakini hakuchinjwa. Ibrahimu akaletewa kondoo akamkomboa. Lakini Isaka tunamwamini na ni nabii wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna wasiwasi na nabii Isaka. Lakini katika Biblia sijaona mahali Isaka anaambiwa na kwa Isaka tumembariki, sijapata. Kama iko utaniambia, kama hakuna uliza mchungaji wako, ukipata niletee kesho.
Nina swali lingine.
Leta hiyo swali lingine.
Swali hili kwanza, katika maelezo ya Biblia, Yesu alipokutana na mwanamke kisimani, yule mwanamke alimwambia kwamba wao wamekuwa wakiabudu katika milima, lakini Yesu akamwambia kwamba saa imekuja ambapo watu wanaomwabudu Mungu hawataabudu kule milimani wala Yerusalemu, bali wale watakaomwabudu watamwabudu kwa roho na kweli. Kwa hivyo nawauliza kwanza, hata katika habari au maandiko ya Qur'an, naona ni kama inaongea kwamba tuwakuamuru, yani ina maana kwamba Mungu ako katika nafsi zaidi ya moja kulingana vile nimesikia. Je, mwakubali kwamba Mungu yuko katika nafsi tatu
Hatukubali Mungu yuko katika nafsi tatu. Qur'ani lete hapa, Qur'ani 5:73. Ukisema kwanza Mungu yuko katika nafsi tatu umekufuru. Mungu ni mmoja peke yake, na ndio tunasema kul huwa Allahu ahad. Ahad maana yake mmoja. Hakuna Mungu wawili au watatu. Ndio kuna kitu inaitwa Islamic monotheism, the oneness of God. Waislamu ndio peke yake hatuamini Mungu ni wawili au watatu, kwa sababu ukisema Mungu ni watatu kama kona ya sambusa itakuwa umemkosea Mungu. Mungu ni mmoja peke yake, na Yesu alipokuja, yeye mwenyewe Yesu alitangaza Mungu ni mmoja. Nitakuonyesha leo leo. Hakuna nabii aliyetangaza Mungu watatu. Hii imani ya Mungu watatu imeletwa na wapagani kutoka Antiokia. Mungu si watatu. Sikiza Qur'an nasemaje. Ukisema Mungu watatu saa kufuru.
Korani sura ya 5 ama chapter 5 aya 73 inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
5:73.
Na kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika wale waungu watatu.
Unasikia, ukisema Mungu ni mmoja katika waungu watatu umeingia katika kufuru, umekufuru. Maana yake umekuwa kafiri. Ukisema Mungu ni wawili au watatu umekuwa kafiri. Malizia.
Inaendelea ikisema watatu, yeye ndio watatu wao. Hali hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake.
Sikiza, hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, sio wawili au watatu. Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ndio yuko. Na Biblia nayo inasemaje? Ukisema Mungu ni zaidi ya moja utakuwa kafiri ama wewe sio kafiri. 1:4 Yuda. Sikiza, hata Biblia inasema ukisema Mungu ni watatu wewe kafiri.
Yuda 1
Yuda inasema Mungu mmoja peke yake. 1:4 kitabu cha Yuda.
Yuda
Ufunuo wa Yohana 1:1 unarudi ndio Yuda, iko peji moja tu kitabu cha Yuda.
ni kamoja tu.
Ufunuo wa Yohana 1:1. Ukifika Ufunuo wa Yohana 1:1 iko hapo.
Ndio hii nimeshaipata.
Waraka wa Yuda, hebu angalia na macho yako. 1:1 1:4.
1:4, angalia hapa. Naomba uangalie vizuri Angalia hapa, tunaanza na wewe hapa.
Naam.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Sikiza, kwanza Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri. Angalia hapa.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Asante. Biblia kuna watu inawaita makafiri. Sikiza imani ya makafiri wanataka kufanyaje? Maliza.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao mkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Malizia. Wao humkana yeye aliye peke yake Mola. So Mungu yuko peke yake.
peke yake?
Ukisikia niko peke yangu, naishi peke yangu, niko na bibi.
Hapana, hauna
So tumeambiwa Mungu yuko peke yake.
peke yake.
So ukisema Mungu wawili au watatu umekufuru, unakuwa kafiri kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'an. Tena Yesu mwenyewe alipokuja alisema Mungu sio wawili au watatu, anasema 12:28 kitabu cha
Marko
Marko 12:28. Yesu anasema Mungu wangapi?
12:28 Marko, naomba tusome pamoja.
Marko. Na uangalie na macho yako.
12:28 inasema hivi: na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
28 Marko, sikiza. Naam.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia wewe Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ala, kumbe hata Yesu alikuja akatangaza Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Tuulize Musa 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Musa naye anatangaza Mungu wangapi? Sasa hii kutangaza Mungu watatu nimekuambia imeletwa na wapagani kutoka Antiokia, sio imani katika imani za watu. Kusema Mungu watatu ni kitu kimebuniwa. Mungu ni mmoja peke yake, aliyekuumba, aliyeniumba ni Mungu mmoja peke yake. Sikiza Musa anatangaza Mungu ni wangapi? 6:4.
Kitabu cha Musa, Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy kwa Kizungu inasema hivi, 6:4 inasema, sikiza we Israeli,
6:4. Naam. Sikiza Israeli, Musa anawaambia
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Bwana Mungu wetu. Ala, kumbe naye Musa anawatangazia Waisraeli Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Yesu ametangaza Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Muhammad naye ametangazia Mungu ni mo.
Ngoja tutoe 37:4.
Ni mmoja.
Sikiza 37:4.
Korani.
Muhammad naye anatangaza Mungu ni wangapi? Wewe ukisikia mtu anatangaza Mungu watatu, hiyo ni imani ya kando kando amejibunia.
Wote.
Sikiza habari.
Korani 37:4 naye inasema hivi, kwa yakini Mungu wenu ni mmoja tu.
Kwa yakini Mungu wenu. Nayo Qur'ani imetangaza Mungu ni ngapi?
Mmoja tu.
Basi hakuna mambo ya utatu. Wewe ukisikia mtu anasema ati miungu watatu, hiyo ni miungu ya kisanamu. Aliyeumba hii dunia yote na akatuumba sisi ni Mungu mmoja. Lau wangekuwa waungu wawili, basi wangepigana huko waanguke huko.
Hata inasema Korani.
Kwa sababu mmoja angesema wanawake wamebeba mimba sana, wacha wanaume nao wabebe mimba. Mwingine aseme hapana, wakibeba mimba wabebe kwa mgongo. Mwisho watakosana watupate hapa. Amri inatoka kwa Mungu mmoja. Kama nchi ya Kenya haiwezi kuwa na marais wawili. Huyu rais mmoja anatoa amri hivi, huyu mwingine hivi, si watu watapigana? Inakuwa commander in chief ni mmoja peke yake. Akisema ni kwenda mbele ni kwenda mbele, akisema kurudi nyuma ni kurudi nyuma. Sasa ndio hivyo, Mungu ni mmoja. Mungu akisema watu wote wakufe, wote wanakufa. Hakuna mtu wa kubishana.
Hata Korani imejibu hiyo swali.
Hakuna waungu wawili au watatu, ni mmoja peke yake.
Hata imejibu mwalimu. Tuisome mwalimu.
Unanipata vizuri? Haya,
Tuisome mwalimu. Korani 21:22.
21. Naam.
Lau wangalikuwako humo mbinguni na ardhini waungu wengine isipokuwa Mwenyezi Mungu, bila shaka zingeharibika hizo mbingu na ardhi.
Ingeharibika kwa sababu angebishana. Mungu ni mmoja peke yake, akiamua fulani anakufa leo, hakunanga mtu wa kuuliza. Akisema fulani leo anakufa, si ati huyu aseme hapana, fulani si mgonjwa na fulani ni mtoto mdogo, kwa nini akufe? Hapana, Mungu ameamua ni hivyo, huyo mtu anaenda, huwezi zuia, kwa sababu yeye ni Mungu mmoja peke yake, sio wawili. 14:9 kitabu cha Zakaria.
Zakaria 14:9.
14:9 kama sijakosea. Sikiza habari. 14:9 Zakaria. Hii mambo ya kusema miungu wawili watatu, hii ni mambo yameleteletwa na watu ili kuhangaisha watu na kuwaletea mambo ambayo hamna, sio mafunzo katika mafunzo aliyofunza Mwenyezi Mungu kupitia manabii wake.
Haya, 14:9 kitabu cha Zakaria.
Sikiza habari.
Naomba tuende na wewe vile kitabu inaenda.
Naam.
Tuko hapa 9. Naye
Naye Bwana
Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote.
Mungu atakuwa ni mfalme juu ya nchi yote.
Siku hiyo Bwana
Siku hiyo Mungu
atakuwa mmoja
atakuwa ngapi?
Mmoja.
na jina lake mmoja.
So Zakaria naye ni nabii wa Mungu, anatuambia Mungu atakuwa ngapi?
Mmoja.
Sasa wewe ukisikia mtu anasema Mungu wawili watatu, huyo anapinga manabii. Yesu mwenyewe amesema Mungu mmoja, Zakaria amesema Mungu mmoja. Sasa huyu anayekuambia Mungu watatu huyu lazima awe ni kutoka Rumi hapa. Wale miungu ya Kirumi. Warumi ndio walikuwa na Mungu Baba, walikuwa na Mungu Mama na walikuwa na Mungu Mtoto. Hawa Warumi, Roman Empire, wakati wanatawala walikuwa na miungu ya misanamu mitatu: Mungu Baba, Mungu Mama na Mungu Mtoto. Wakati wanaandika Biblia wakasahau kuondoa Mungu Mama, wakabakisha 19:27 kitabu cha Matendo ya Mitume kulikuwa na Mungu Mama. Lakini wewe leo huambiwi Mungu Mama, unaambiwa Mungu Roho Mtakatifu. Uliza huyu Mungu Roho Mtakatifu jina yake nani? Utaambiwa wewe umepagawa na mapepo. Piga magoti tukuombee. O Baba Kurinai. Wewe sikiza 19:27 Matendo ya Mitume.
Aya 19:27. Hebu naomba uangalie hapa. Angalia hapa. 27 ndio hii. 27, angalia. Si kwamba kazi hii unaangalia eh?
Kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke.
Angalia, sio mimi nimeandika, Biblia waliandika. Wanasema na kuna hekalu alikuwa la Mungu mwanamke.
Aliye mkuu, Artemi.
Aliye mkuu Alikuwa anaitwa Artemi. So Warumi walikuwa na hizi miungu yao wamejiwekea. Wakati wanakuletea Mwafrika wakajua lazima sasa tujaribu kumpamba pamba, tujaribu kumpindua polepole. Wakaja wakiwa wanatupindua polepole ili watuingize katika choo cha kike. Maana yake watuonyeshe mahali ambao hatufai kwenda. Kuna sehemu unafaa kwenda na sehemu hufai. Mungu ni mmoja peke yake. Ukisikia Mungu wawili watatu, hiyo ni miungu imetengenezwa na binadamu, sio miungu ambayo inafaa kuabudiwa. Tulia, waheshimu wazee. Mbona heshima ni kitu mzuri. Unaheshimu huyu amalize, akimaliza tunakupa nafasi. Umenielewa eh?
Ndio, nimekuelewa.
Sasa lete swali lingine. So kuanzia leo usiseme miungu watatu. Hiyo ni miungu ambayo imetengenezewa hapa Roma.
Kwa sababu niseme hivyo, katika kitabu cha Mwanzo Mungu anasema, Biblia kulingana na Biblia inasema kwamba Mungu alisema na tumuumbe mwanadamu. Ina maana aliongea na mtu, hakuwa peke yake. Kwa hivyo nimetaka mnifafanulie mahali pale.
Asante sana.
Pili, wakati
Wacha kwanza tufafanue hapo alafu tukuje ya pili. Nipatie implemento hapo haraka haraka. Iko hapa hapa ndani. Tumuonyeshe kwa nini Mungu anatumia na tuumbe badala atumie na niumbe. Mbona hizi vitu vimejibiwa katika vitabu, tena ni Biblia inajibu tena vizuri bila wasiwasi. Hii ni imprimanto, Biblia ambayo iko na vitabu 78, iko na Makabayo wa kwanza, Makabayo wa pili. Mwanzo 1:26 msomee. Ndio tumpeleke polepole, alafu kuna maswali mengi nisikia nao vijana wanatakaje. Labda kijana anataka kusilimu, kusilimu ni free. Hakuna membership card wala kulipa. Najua kuna mchungaji mmoja namuona kwa TikTok, umeona juzi amepelekewa vitu katika kanisa, vitu vya kiajabu ajabu. Nataka 1:26 andiko yenyewe.
Ndio hii niko hapo mwalimu.
Kabla hujasoma mafafanuzi, soma andiko 1:26. Na sita, andiko yenyewe inasemaje?
1:26 na 6 na 6 inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu akasema, Sikiza, Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, si ndio hapo swali yako?
ndio
Kwa nini Mungu aseme na tufanye mtu kwa mfano wetu? Enda 27 hapo hapo aya kwanza.
27 inasema hivyo, Mungu akaumba.
Ilipokuja kwa kitendo walifanya ama alifanya? Ala, kumbe alipokwenda kufanya hiyo kazi hawakufanya wakiwa wengi, ni yeye alifanyaje?
alifanya.
Because inasema Mungu wakaumba ama Mungu akaumba.
Hapa ni peke yake, ni peke yake baba.
Hebu angalia Kiswahili 27. Unajua wewe unasomanga 26 uendangi 27. 27 inasema Mungu akaumba, si wakaumba. Sasa kwa nini Mungu atumie wingi? Sikiza wale watu wanaweka commentary wanasema ni kwa nini. Enda 26 na umuonyeshe vizuri.
26 inasema hivi, nataka uangalie hapa tusome na wewe.
Naam.
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Naam. Naam.
Je, yupo Mungu je, si yupo Mungu mmoja tu?
Naam.
Kuna namna mbili, kuna maana mbili ya kueleza neno hili.
Kuna maana mbili ya kueleza neno hili. Naam.
Wataalamu wengine hueleza neno hili kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika.
Huenda Mungu alifanya ushauri na malaika wake huko mbinguni.
Maelezo ya namna ya pili
Na kuna maelezo ya namna ya pili.
yasema kwamba usemi huu wa wingi
Usemi huu wa wingi, Mungu kusema tuumbe badala ya kusema niumbe.
ni usemi wa fumbo,
Sikiza, ni usemi wa fumbo, ni fumbo Mungu alitumia. Kwa nini atumie fumbo?
wataka kuonyesha utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Utukufu wa Mungu, ukubwa wa Mungu na cheo na utajiri wake Mungu. Ndio Mungu anatumia wingi wakati yeye ni mmoja, kwa sababu yeye ndio boss.
Yeye ndio boss.
Inataka kutuonyesha uwezo wa Mungu, anaweza tumia wingi na anaweza tumia umoja, kwa sababu yeye ndio muumbaji wa kila kitu.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza yasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, nalo neno lilikuwa kwa Mungu, nalo neno lilikuwa ni Mungu. Kwa hivyo neno hapa tunafafanuliwa kwamba alikuwa ni Yesu, kwa maana katika huyu neno ndiyo vitu vyote vilifanyika. Kwa hivyo inamaanisha Mungu alimwamuru Yesu kufanya.
Oh, asante. So swali yako ni kama Yesu alifanya hizo vitu.
Kuna Kulingana na ufafanuzi wa Biblia, neno inarejelea Yesu. Kwa hivyo ina maana Mungu alimwambia Yesu na akatenda. Na ndio
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hii bingu hii bingu Mungu aliumba na nini? Hii bingu matirio gani ilitumika?
Nasema mimi siwezi nikaelewa ni material gani iliyotumika.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua, acha tuelezane vizuri. Mungu alipotaka kuumba bingu alisema kuwe bingu, kukawa nini?
Kukawa bingu.
So bingu ni neno la nani?
La Mungu.
Bingu ni Mungu. Mungu alitaka hii dunia ikue, hakutumia matirio yote, alisema kuwe dunia, kukawa nini?
Kukawa dunia.
So Mungu anapotaka kuumba hutumia nini?
Hutumia neno.
Na nipata vizuri eh? Qur'ani 36 aya mwisho. Nakuja huko kwanza. Na la kwanza ndio nimueleweshe vizuri. Ajue Mungu anapotaka kuumba kitu hutumia neno. Anasema kiwe kinakuwa. Si tunasema kun fayakun.
39?
36 suratu Yasin.
Okay.
Aya ya mwisho, mwisho mwisho. Aya ya pili kutoka mwisho. 85 hivi nadhani. 82.
82.
Namuonyesha hapa.
Naomba uangalie. Angalia hapa mjomba. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hakika amri yake.
Hakika amri yake Mwenyezi Mungu
anapotaka chochote
anapotaka chochote kile
kitokee, ukiambia kuwa, basi mara huwa.
Sikiza, Mungu huwa anasema kun fayakun, yani jambo liwe linakuwa. Mungu hakukuja akachukua tindo na akachukua sijui kabiru akaanza kupima hii dunia inakaa hivi, wacha tutengeneze hivi. Hapana, alisema kuwe milima inakuwa milima. Anasema kuwe nyasi inakuwa nyasi. Anasema kuwe kitu fulani inakuwa. Mungu anatumia neno katika uumbaji. So alipotaka Yesu awe akasema kuwe Yesu akawa Yesu. Alipotaka wewe uwe akasema kuwe wewe ukawa, kupitia babako na mamako, kwa tumbo la mamako. Lakini Mungu hakuja huko akachukua ati mfupa ati anaingiza hapa kwa tumbo anafungilia mfupa nyama. Hapana. Ni maji tu ya upande ya mwanamke na maji ya mwanaume ilipopatana, Mungu akasema kuwe kijana, kukawa kijana. Na hata hakuna daktari yoyote anaweza kujua mtoto ni wa kijana ama ni wa kike akiwa kama amepata saa hii mwanamke amelala na mwanaume, ile mimba imetunga, hawezi jua mpaka mimba ifikishe sijui miezi ngapi, aende apige sijui nini zile wanaweka ndio waangalie. Na ni bora, lakini Mungu ile tu wakati mmepatana tu na bibi yako, hapo hapo Mungu anajua ni kijana amepatikana ama ni msichana. Kwa sababu Mungu anasema iwe inakuwa, na anatumia neno inakuwa. Alipotaka bingu anasema bingu iwe inakuwa. Bas, Mungu anatumia neno katika maumbile yake, si ati anakuja na nyundo anagonga gonga, anaweka pila ya kushikilia. Hii bingu haina pila na imekaa hivyo. Na ujue hizi mawingu za huku chini, hizi cloud zinabeba mvua kubwa. Juzi hiyo mvua ilipokuja inabeba manyumba huku inabeba, lakini ikiwa pale Mungu anaishikilia na uwezo wake na inakaa. Lakini ikianguka hapa chini inakuwa ni balaa. Ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Hata Yesu amesema sio neno, tujui tusome.
Na nataka nije polepole ndielewe vizuri. Unanipata vizuri?
Nimekupata.
So kila kitu kilichoumbwa Mungu alitamka kiwe kinakuwa. Sasa tatizo yako gani sasa?
Sina tatizo.
Sasa kuwa Muislamu nafasi iko, usije ukafa kama wewe sio Muislamu. Na kuwa Muislamu sio kwamba ati tuna haba ya wafuasi. Sisi hatuna haba ya wafuasi. Kuwa Muislamu unaokoa nafsi yako na moto wa Jahannam. Kuwa Muislamu ni faida yako, sio faida yetu sisi. Hapana, kazi yetu ni kukufikishia. Na ndio unaona ukiwa Muislamu mimi sikwambii ukuje ile msikiti mimi naenda kwa sababu sihitaji fungu la 10. Hapana. Katika kila Uislamu mambo yote yamepangiliwa. Ni wewe ukiona msikiti ya Jenga ndio iko karibu unaenda hiyo. Kwa sababu kuwa Muislamu ni kwa ajili ya faida ya nafsi yako. Hausaidii yoyote kuwa Muislamu, ni wewe unajisaidia. Umenipata?
Nimekupata.
Sikiza 626 Qur'ani.
Qur'ani 626.
Sikiza habari.
Haya, sikiza maneno hapa. Maneno mazuri tena matamu sana.
626 Qur'ani.
926 inasema hivi.
Naam.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Na hii dini ya Uislamu.
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako iliyonyooka.
Yaani dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Na angalia wale watu wengine wanahubiri, huwezi kuona mtu anakubali umuulize maswali.
We kama hapa ukubali, hebu enda pale ujaribu kuuliza ule dada swali, atakwambia wewe umepagawa na mapepo ya maswali, kwa sababu unapouliza swali ndio unajua zaidi. Hawezi kubali umuulize, anakusindikiza tu maswali, anakuhubiria na bila kuuliza swali, kwa sababu anajua ukimuuliza tu swali kwisha. Ukienda uulize kama ni mchungaji, umuulize hivi, wewe mchungaji, wewe nani amekuambia ukule sadaka? Atakwambia wewe umepagawa na mapepo. Lazima mchungaji akae vizuri na avae vizuri. Unaona? Una swali lingine? Una swali lingine? Karibu sana katika Uislamu. Haya, karibu kijana, tukusikie. Wanakuita nani kwa bahati nzuri?
Naitwa Timothy.
Timothy. Mimi wananiita Salim, Muislamu. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Wewe Timothy, wewe dini gani hivi?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Aha.
Kuna wakati nilipita hapo wakati mwingine.
Ngoja kwanza, unajua sauti yako iko chini. Natakanga sauti iwe juu. Sauti yako iko chini kidogo. Sijui kama hujaipitia evangelist kidogo. Ma evangelist wanachuja ile sauti wanaiweka juu. Sasa nataka uweke juu kidogo ndio tukusikize na tusikize swali yako vizuri kwa makini. Wewe unashiriki kanisa gani?
Nashiriki African Divine Church.
African Divine Church. Yesu alikuwa akienda African Divine Church?
Yesu hakuwa na kanisa.
So Yesu hakuwa na kanisa, lakini wewe uko na kanisa. Haya, hiyo wenye kuelewa mnane. Swali yako?
Swali langu ni kwamba kuna wakati nilipita hapa nikasikia mkisema Yesu hakufa, alitoroka. So nilikuwa nataka ufafanuzi wa hapo.
Hivyo ulikuwa unataka akufe ama ulikuwa unatakaje?
Sasa nilikuwa nataka hiyo maelezo yenyu ile ya kueleza ya kwamba alitoroka, nataka nione ni kitabu kipi hicho ambacho kinaeleza Yesu alitoroka hakufa.
Anataka afe tu.
Unajua wewe unataka watu wakufe tu. Sijui kwa nini unataka watu wafe. So swali yako unataka mahali kama Yesu
Ufafanuzi ya kuonyesha Yesu alitoroka akaenda akajificha mahali
akajificha. Oh, haukuona hiyo sehemu. Aya, kitabu cha Yohana 12:36, muonyeshe kwa macho yake, tena ni mchana, aone na macho yake.
12:36.
Aone tu vizuri tena kweupe. Angalia vizuri. Angalia we mwenyewe na macho yako useme ni kitabu cha Yohana 12:36 ndo hii.
Some na
Hiyo hii.
Angalia, inasemaje?
inasema, madamu mnayo nuru,
Yesu anawaambia watu, maadamu mko nayo nuru,
iaminini nuru hiyo, ili mkuwa wana wa nuru.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Hayo aliyasema Yesu,
Hayo maneno ni Yesu aliyoyazungumza.
akaenda zake akajificha wasimuone.
Sawa, nami mnisomee ni ombi. Naomba mnisomee Mark chapter 15 kuanzia verse 35 mpaka verse 37.
Ndio uulize swali. Wewe umekuja ukaniuliza swali. Ni wapi Yesu alijificha? Umeona mahali alijificha? Umeona?
Unaona?
Sawa, ndo nataka ufafanuzi.
Iko sawa?
Umeona alijificha?
Nisomee hiyo Mark yangu 15 verse 37.
Kwa hivyo hiyo hujaelewa.
Haya, msomee Mark.
Kuna venye sijaelewa. Mark.
So lakini umeona alienda exile. Exile maana yake ni kama unatafutwa na askari utikimbilie Uganda, uende ukajifiche.
So in short hakufa.
In short alikuwa anatafutwa uwawe, akaenda kujificha. Na alijificha wapi? 7:1, alafu msomee Mark yake. Kwa sababu alikuwa anajua anataka kuuawa. Kama Yesu angekuwa amekuja kufa kwa ajili ya dhambi yako, hangetoroka. Angekaa pale pale awaambie njooni mnishike. Lakini yeye kaingia mitini kwa sababu hakuwa anataka hiyo jambo. 7:1 kitabu cha Yohana. Hebu msomee.
Sikiza kwanza. Na baada ya hayo, hii ni Yohana 7:1 sasa.
Na baada ya hayo,
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakimtafuta kumuua.
Kwa nini? Yesu kumbe alijua na uawa, mimi nikahepea kule. Sasa lete hiyo yako unataka.
Nisomee hiyo Mark 15 verse kuanzia 35 mpaka verse 37.
Aya, Mariko 15:34.
Haya, Mark 15
Au ainjike swali.
35.
Nafasi iko nzuri.
Haya, sawa, 35 35 35 nimeipata. Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama, amwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio, akajaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamunywesha akisema, Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Hiyo ni suicide.
Angalia vizuri hiyo nini yako. Angalia kwa mwache tu. Sitakangi mtu asumbuliwe akiingia hapa. Hata yeye nilimkataza asisumbue ule mzee wangu. Nataka wewe ufanye research yako vizuri, uinjike swali yako. Haina shida. Tena ina simple way. Maanake hapa tunataka tujifunze kitu. Hapa tunaona kuna mtu ambaye yuko msalabani ametoa roho yake, akajitoa, akatoa roho yake, anaitwa Yesu. Sasa sijui swali yako iko wapi pale.
Mi swali langu lilikuwa, nyi mlisema alijificha ili hakufa. Na mi naona kwa hii Biblia ukifika hiyo 37 alilia na akakufa. Na nyi mnasema ile wakati alitoroka akajificha.
Sisi tunasema ama Biblia?
Asante. Sasa swali yako ni gani?
The other time
So alikufa ama alitoroka akajificha hakuuawa?
Sasa katika Biblia kuna Yesu wengi. Sasa hatujajua kama ni Yesu mwingine labda akasulubiwa. Kwa nini? Kwa nini nasema hivi? Yesu ambaye ni mtoto wa Mariamu alienda mlimani akakesa usiku kucha akiomba, akiambia Mungu amuondolee kikombe cha nini?
Cha mauti.
So Yesu hakuwa anataka kufanyaje? Hivi wewe saa hii ukiambia Mungu akuondolee umaskini, wewe unataka uwe umaskini? Nataka tuende polepole ili na mimi nifahamu, isiwe labda Yesu alikuwa anaomba kitu ajielewi. Kwa sababu wewe saa hii ukiambia Mungu niondolee umaskini, unapenda umaskini?
So kulingana na wewe Yesu ni wangapi kwa Biblia?
Yesu ni wengi na nitakutolea hao wengine.
Kiasi tu.
Kwani tena unaenda? Ambia mchungaji imekuwa moto akuje yeye mwenyewe, asikupigie pigie simu wakati uko hapa. Angalia sasa ako live anapigiwa simu na mchungaji. Sasa mchungaji ungemwambia kumekuwa moto. Angalia sasa, basi tembea tembea karibu. Manake tungemaliza vizuri. Sasa mchungaji naye anamkorofisha. Baadaye mchungaji akuja anamtuma nafasi mbili. Kaka mimi wananiita Salim, wewe anakuhitaji.
Mimi ni Mkristo.
Ndiyo, Mkristo ana jina yake. Hakuna Mkristo ana, sijakuuliza dini, nimekuuliza unaitwaje? Mimi wananiita Salim jina yangu, dini yangu Muislamu. Wewe wanakuita nani?
Mimi dini yangu ni Mkristo. Nimekuja kuuliza swali.
una jina.
So una jina?
Naitwa Patrick.
Unaitwa Patrick. Ni vizuri watu wajuane. Unajua sasa kujuana sio makosa. Haya Patrick.
Ni wa Kenya.
Haya Patrick, umesema wewe ni Mkristo, so sitakuuliza swali yako gani Patrick?
Swali yangu, kwanza kuna jambo nilikuwa nataka kusema kabla sijauliza swali. Jambo la kwanza, sisi ambao tunasoma Biblia, kwa ule ndugu yangu wa kwanza alikuwa ni wewe. We believe the son of inheritance alikuwa ni Isaac kulingana na Biblia vile sisi.
Swali yako ni gani? Mimi nataka swali yako, usidandie swali ya mtu mwingine. Swali yako iliyokuleta hapa gani?
Swali yangu ni kwamba mlikuwa mnasema ya kwamba ati Mungu ni mmoja, lakini ukisoma Biblia, munisomee kitabu cha
Na
Sema sema, niko hapa kwa sababu yako. On your service.
Biblia
Ngapi?
wewe unasema moja moja.
Genesis 1:1. Yeah.
Msomee moja moja. Nini? Wewe unasema Mungu angapi? Sisi tunasema Mungu ni mmoja, manabii wote wamekubali Mungu ni mmoja. Hivi wewe Patrick unasema Mungu ni wangapi? Ni 6, ni 7, ni 10, ni 3?
Ni tatu. Yeah, soma. God is in the Trinity.
Haya, utatuonyesha, hakuna shida.
God is one in the Trinity.
Tuonyeshe mahali Mungu ni watatu. Haya, tusomee. Ukipata Mungu ni watatu,
Ndio hii.
Mwanzo.
Nisome hapa moja moja mpaka wapi?
Soma mstari 1, chapter 1 verses 1.
msomee.
Verse 1.
Iseme tu Mungu watatu.
Hapa inasema Genesis 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Yes.
Niendelee. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Tulia hapo. Tulia hapo.
Wewe goja kwanza, gojeni kwanza.
Tulia hapo.
Wewe si umepigiwa na mchungaji ukatoka. Wacha tumalizane na huyu.
Mungu mmoja in Trinity.
Sasa usiinterrupt. Wacha uongei na hawa, unaongea na mimi. Tulia, uongee vizuri tuelewane.
Tulia hapo. Soma kitabu cha Yohana Mtakatifu 1:1.
Hii umesoma kwanza, ni ya maana gani?
Kuna kitu naleta hapo kujibu swali.
Haya, msomee.
Yohana moja moja, moja moja.
Yeah.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
We soma, we soma tu.
Naye neno alikuwa Mungu.
We soma tu.
Oh, nimekosea?
We soma tu.
Haya, sawa. Yohana 1:1. Labda mimi nilisoma vibaya. Wala tuanze. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Yes.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Yes.
Naye neno alikuwa Mungu.
Sasa tulia hapo sasa. Kuna kitu nataka nilete hapo. Tuelewane. The Spirit of God was hovering over the waters. Roho wa Mungu ulikuwa umetulia juu ya uso wa Mungu. Kwanza hapo ni kuelewa ni kwamba God is spirit because the Spirit of God was hovering over the waters. Haya, hapa Biblia inasema ya kwamba the word, sisi ambao tunasoma Biblia, we believe the word is Jesus. That's our faith. Haya. If the Spirit of God was hovering over the waters, then God is in Trinity. How? Wakati wa uumbaji, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura wetu. Who was with God? That means there was a person that was with God at that particular time.
Ngoja kwanza, hiyo ni imagination yako. Wapi andiko Mungu ni watatu? Kwa sababu mimi niko na maandiko kwa Biblia, Mungu ni mmoja, sawa eh? Na wewe tuwe fair. Mimi niko na hizo maandiko kwa Biblia ambayo inasema Mungu ni mmoja. Sasa ili wewe tuipinge hiyo Biblia, tutolee andiko inasema Mungu ni watatu. Sitaki mambo ya interpretation zako.
Sawa.
Kwa mfano, tulia, twende polepole.
Sawa.
6:4 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Tulia, tulia, nakupa nafasi.
Ngoja sijamaliza yangu. Ndio nijibu.
Nataka kwa sababu unaenda mbali na mimi nataka uende direct. Kwa mfano mimi sikiza 6:4.
Sijamaliza yangu.
Alafu nataka tupinge hii Biblia. 6:4 sikiza nakupa.
So ngoja kwanza nimalize yangu. Alafu nijibu.
Hakuna shida. 6:4 sikiza.
Inasema hivi, Musa anasema hivi, sikiza wewe Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Asante. Hii ni angalia, hii ni direct. Musa anasema ili mimi na Musa tuwe waongo kwa Biblia, kwa sababu Musa anasema Mungu ni mmoja, mimi nimesema Mungu ni mmoja. Tutolee kwa Biblia Mungu ni watatu. Wacha imagination zako.
Sawa. John the Gospel 14
14 ngapi?
6 to 8 to 8.
14:6. Haya. Haya.
John the Gospel.
Haya. John Yohana 14:6. Haya. Niko hapo mzee wangu. Haya, 6. Twende na wewe. Unaona, angalia hapa. Yesu akamwambia, ngoja kidogo.
Soma.
Tuanze 6 6 inasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yes, endelea mpaka 8.
Kama kanani. Kama mngalifahamu, mngalijua na Baba.
Yes.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo na pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Komea hapo.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Komea hapo kwanza. There's a content there. Yesu akajibu akasema ya kwamba tangu nimekuwa pamoja na nyinyi mpaka sasa hamujanijua mimi ni nani. Then there is God the Son, who is Jesus. Then there's God the Holy Spirit.
Wewe ni mchungaji ama nani?
No, see, the word is here. See, imesema.
I don't have any problem. Nimekutolea direct verse ambayo inasema Mungu ni mmoja. Sasa mimi nimeomba tu andiko nyingine contrary to that ambayo inasema Mungu ni watatu, kwa sababu hii imani ya kusema Mungu watatu ni ya uongo, kwa sababu Musa anasema Mungu ni mmoja. Yesu katika 12:28 Yesu kwa kinywa chake anasema Mungu wangapi?
Ngoja, ngoja kwanza.
Tulia tusikie, goja, nataka tuende ili watu waelewe. Yesu ni muongo ni mkweli?
Tulia kwanza, tulia kwanza hapa chini.
Yesu ni mkweli muongo?
Tulia kwanza hapo. There's a message here. Yesu amejibu akisema ya kwamba nimekuwa pamoja na ninyi tangu mwanzo mpaka sasa hamujanijua. Hebu tafakari hapo.
Amesema mimi ni Mungu amesema Mungu ni watatu. Kuna mahali Yesu amesema Mungu ni watatu?
Then there is God the Son.
Amesema aliyeniona mimi ameona Baba.
Ngoja ngoja Hassan, huyu kaka asitukanganye. Wewe umekuja ukatuambia kuna Mungu watatu.
Na hao Wakristo wote wamenyamaza ili waone hiyo andiko.
God God
Mimi nikatoa 6:4, Mungu ni mmoja, Musa anatangaza. Nikasema wacha tuulize Yesu kwa kinywa chake. Wewe Yesu unasema Mungu ni wangapi? 12 Marko 28. Yesu, Mungu ni wangapi? Alafu wewe ututolee andiko Mungu ni watatu. Sikiza Yesu anasemaje?
Na Marko 12:28 inasema, na mmoja wapo waandishi akasikia na mmoja wapo waandishi akafika akawasikia wakisemezana, naye akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Sikiza Yesu anasemaje?
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Sasa Yesu, tulia mchungaji, nataka tuende polepole. Yesu kwa kinywa chake alipoulizwa Mungu wangapi, Yesu alijibu Mungu mmoja. Wewe ulipokuja umetuambia pana Mungu watatu, maanake wewe ni antichrist, unampinga Yesu. Sasa tutolee hiyo andiko ambayo kuna Mungu watatu na kupa nafasi.
Sikia, umenipa nafasi.
Wapi Mungu watatu? Lakini sio story ya kando kando. Unaona mimi naenda direct, sio story.
Si unipe nafasi. Give me time. Tulikuwa tumesoma pale ikasema ya kwamba the spirit of God ilikuwa inatulia kwa maji, juu ya uso wa maji. Na hapa mwanafunzi ameuliza Yesu akisema ya kwamba nionyeshe Bwana, nionyeshe Mungu. Na hapa Yesu mwenyewe amejibu, amesema ya kwamba yeye amekuwa na hao watu wakati ule wote hawajamjua. So which means sasa kwangu mimi Mungu, kuna Mungu Baba, we have God the Son and the Holy Spirit.
Kama wewe.
Asante, umejibu. Umesema kama wewe, maanake ni maoni yako, sio Biblia.
Yes, through my faith. No.
Through your faith.
Yes.
Tena umerudia umesema through your faith. So imani yako ni yako kivyako. Sisi hapa ni maandiko, hiyo ndio tofauti. Sasa wewe ni imani yako. Hata kuna mwingine hapa anaamini labda ng'ombe ni Mungu, hiyo ni imani yake. Hapa tunadili na maandiko. So pole sana kwa imani yako, tuna respect, lakini ni ya upotovu kwa sababu haina maandiko. Mimi nimekupa chance tutolee maandiko, wewe ukasema ni imani yako. So hiyo ni yako kivyako. Si tunadhani utatoa maandiko. So Mungu anabaki mmoja kwa sababu Zakaria anasemaje? 14:9 Zakaria. Hiyo amesema ni imani yake. Si mimi nimempa nafasi na akasema ni imani yake. Zakaria 14:9. Mpatie hata mwavuli na hakuna mvua saa hii. So usijifunike. 14:9 nimalizie na hiyo. Mungu ni mmoja. Tunahitaji maandiko.
Ni saa ngapi? Angalieni saa, ni saa ngapi?
14:1.
14:9 inasema hivi, naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi zote.
Naam. Naye Bwana, sikiza, Zakaria anasema Mungu atakuwa ni mfalme juu ya nchi zote.
Siku hiyo Bwana
Siku hiyo Bwana ambaye ni Mungu,
atakuwa mmoja
Zakaria naye anasema Mungu atakuwa ni mmoja. Sasa na jina la Mungu litakuwa moja.
na jina lake moja.
Sasa wewe unadanganya watu Mungu watatu, ulitoa wapi? Akasema hapana, ni imani yangu, sio maandiko. Sasa imani ya mtu sitakuwa ile ya Shakahola? Na Shakahola sitakufia kule. Sasa hatutaki hiyo Shakahola, tunataka imani ya Biblia. Kama uko nayo utakuja, hakuna shida. Kama uko sasa mwache. Ukiona mtu anaongea nje, huyo alikuwa hapa na akaondoka na akasema ni imani yake. Aya, nani mwingine na swali yake? Na Jatelo namuona. Mwacheni, kama kuna mtu ana swali atakuja yeye. Mwache, najua. Kama kuna mtu atupe hiyo kitabu. Wakristo wengi wako hapa wanataka kuona hiyo kitabu inasema Mungu watatu. Wako hapa. Hata mimi naigojea.
Hawana kabisa.
Hata huyu Mkristo na ni mchungaji ameanzisha kanisa ndogo anasema hakuna.
Hamna kabisa.
Angalia, na ni mchungaji huyu akaona kanisa yake ndogo. Sasa wewe ni nani mbele ya mchungaji? Sasa wewe usipinge mchungaji amesema hakuna, kwa Biblia hakuna utatu.
Imani ya Biblia hakuna tu utatu.
Ala, wachungaji wamekataa. Sasa wewe umebaki peke yako. Sasa mchungaji huyu sasa wewe tulia sasa, usije ukadharau watu.
Swali ya mwisho, swali ya mwisho, swali ya mwisho.
Haya, swali unauliza swali, ila niko na zawadi hapa. Kuna watu hapa hawakupata Qur'ani na sitaki leo tuende mbio. Niko na ndogo, nataka watu wapate, lakini leo nimekuja na za kizungu.
Kuna wale walikuwa wametuambia.
Tulieni hapo hapo umesimama, shika, tulia. Na wapatia tu ndio tufanye sitaki tu nini, sitaki tuweke kama ile wakati ingine.
Hebu wapatie hapo. Ukikosa mimi niko nazo, nitakuwa nikileta. So msiwe na wasiwasi. Tulieni, tulieni tu. Sina zawadi kubwa. Sina zawadi kubwa. Sina zawadi. Basi nivo. Nitaleta, msiwe na wasiwasi.
Nitaleta ingine kesho. Kesho nitakuja na zingine.
Msiwe na wasiwasi.
Kesho nitakuja na zingine.
Na msiwe na wasiwasi. Kesho pia tutaleta inshallah, na hata Sunday nitaleta inshallah. Alhamdulillah, mashallah. Hizi Qur'ani wakati tunawapatia muende muisome.
Someni
Nawapatia ili muende msome. Na tunahitaji pia wale Waislamu wana uwezo. Na usione kama ni ya mchezo. Hii Qur'ani inatoka shilingi 1000 ya Kiswahili kwanza. Hii ya Kiswahili 1000. Na ukienda pale unaambiwa 1500. Ukinunua nyingi ndio 1000. So ukipata nenda usome. Hiyo ni pesa ya gharama ya uchapishi. Lakini sisi tunawapatia bure kwa sababu tunataka msome. Sawa eh? So ukipata hii Qur'ani nenda usome. Na wale Waislamu wana uwezo, inshallah tunahitaji kuongezwa Qur'ani za Kiswahili hususan, ndio watu wengi wanahitaji hizo za Kiswahili ambao moja inatoka 1000.
za Kiswahili.
So na kuna dada yetu mashallah, yeye zake kuanzia kesho nitazileta, ambaye yeye ametupatia Qur'ani 100. Mashallah. So Qur'ani zinapatikana, na tukipata angalau tupate Qur'ani 1000 itakuwa ni kheri sana, kwa sababu nimeona Wakristo siku hizi wanataka kusoma. Maana huyo wakati alisema Mungu watatu, tunamuuliza andiko wapi? Wakristo wamenyamaza, wanataka kuiona hiyo andiko inatokanga wapi? Mambo mengine, mahubiri mengine ni ya kichwa, sio ya maandiko. So chungeni sana maandiko ya mambo ya kichwa. Kaka wanakuita nani? Dakika ngapi? Iko na 32?
Acha ulize mmoja.
6:32 basi utakuja kesho. Utakuja kesho. Ikifika 32 tunaswali na 40 42 hapo hivyo. So utachelewa kuswali. So njoo kesho mapema. Na wewe unakuja siku hizi ukiwa umechelewa mchungaji, na umefanya vizuri. Kuna kaka kule alikuwa anasema utatu, lakini umemjibu kama mchungaji. Sasa mchungaji akijibu, mimi nasikia niko on safe side, kwa sababu ningemjibu angesema mimi napinga. Lakini asante sana mchungaji kwa kumjibu ule Mkristo.
Alafu mwalimu, nilikuwa nasema hivi, tutakutana tu hapa kwa sababu kiwanja yetu tunaona mama tena amerudi.
So kesho mapema inshallah. Naam.
So kwa hivyo tutakuwa hapa.
Hakuna shida. Si tutakuwa hapa hapa kesho kuanzia saa 10 tuko hapa, na nitakuja na zawadi ya Qur'an. Na muende msome inshallah. Salamu alaikum. Na muiweke vizuri pia, ni kitabu kizuri.